Naam.
Karibu, karibu sana, karibu sana Aljuma ya leo, karibu sana Mwijaku ndugu yangu. Toa dawa. Je, hii Power Horse kwa wanandoa inafaa?
Sio tu inafaa. Waswahili wanasema chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwa kizazi cha sasa hivi. Tunajua kizazi cha sasa hivi kinapitia mambo mengi yale. Mara hicho mara nini nini. Sasa hii ndio mfano. Jamani, kwanza nishukuru uongozi mzima aliosimama hapa kwa heshima na taadhima ni DC. Na naposema DC, DC wa Instagram. Nitoe pongezi kwa Power Horse uongozi mzima, lakini nimshukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru King Kiba na uongozi wake. Waswahili wanasema usimpe mtu hela, mfundishe jinsi ya kupata hela. Usimpe mtu pesa, sio nipapatika chukua hii gari, chukua nyumba, chukua nini, mfundishe jinsi ya kuipata hela. ALIKIBA angekuwa na uwezo wa kusema Mwijaku kuchukua hii nenda kufanya kitu chako, lakini ananifundisha jinsi ya kuvua samaki. Ameiona fursa akasema hii fursa na wapa wanangu. Basi na sisi tukaipata official influencer wa Power Horse. Makofi kwetu tafadhali. Makofi kwetu tafadhali, msituonee wivu, riziki inakuja unapofunguka. ALIKIBA na uongozi wa Kings Music, hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku, kwa sababu nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riziki hii leo tulipata hapa. Uongozi wa Power Horse, naomba niwashukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Power Horse na kwa nini tunatakiwa tunywe Power Horse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Umeona logo gani hapo? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague mainfluencer wakubwa duniani. Nikuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba moja, tupa mbali vinywaji vyote. Asante sana Bwana Musa Hussein, mdogo wangu kabisa wewe, lakini nishukuru meza kuu. Niseme tu sasa, Ali umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambie nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari.